Ili kuwa wa kwanza kupata video za kwetu, inakubidi ubonyeze button nyekundu iliyoko chini ya video kwako imeandikwa subscribe, then unabonyeza alama ya kengele ambayo itakayokuja mara tu baada ya alama ya subscribe. Asante sana. Ni moja kati ya story ambayo kiukweli imenifikia hapa mezani kwangu, lakini mwisho wa siku ni story ambayo pia imeweza kuniacha nikawa na majonzi mazito sana. Lakini kikubwa sisi kama News TV ni kuweza kutoa ushauri pale tu ambapo tunaweza pia kumshauri mtu kivyovyote, ili yeye kama yeye hawezi basi kujua ni kitu gani ambacho inabidi aweze kukifanya kutoka katika hilo ambalo lililomkuta. Huyu jamaa anaitwa Kendrick, ni moja kati ya vijana ambao ukiwasimamisha unaweza ukasema ya kwamba ni kijana ambaye amekamilika kila idara. Cha kwanza ni handsome kama handsome, lakini pia cha pili yupo vizuri kimuonekano, hata katika uwezo pia wa kipesa yuko vizuri. Alipofika ofisini kwetu aliweza kutupa story yake, na mwisho wa siku tukampromise tu ya kwamba News TV ni wale wengi tu ambao wanakuwa pia na mtizamo wa kuweza kushare na yeye kwa hichi ambacho kimeweza kutokea, kumshauri kwa namna moja ama nyingine. Anasema ya kwamba yeye ni moja kati ya kijana ambaye alizaliwa katika familia ambayo ilikuwa ni ya kitajiri sana, kwani aliweza pia vile vile kupata mahitaji yale muhimu kama mtoto ambapo anaweza kupata kwa familia ya kwake. Lakini pia mwisho wa siku alibahatika kuweza kupata elimu kuanzia shule ya msingi katika shule ya sekondari ya Majengo ambayo inapatikana mjini Moshi. Na alipomaliza elimu yake ya msingi alijiunga na masomo ya advance, I mean form 5 pamoja na form 6 katika shule ya Rocken Hill ambayo iko mjini Mwanza. Mara tu alipomaliza elimu yake alikuwa ni kijana ambaye anajituma sana, na vile vile pindi ambapo alikuwa akisubiria matokeo yake ya chuo aliweza basi kujichanganya katika biashara mbalimbali za babake, kwani babake alikuwa ni mfanyabiashara wa kuuza magari katika yadi hizi ambazo zinafahamika hivyo. Lakini mwisho wa siku alibahatika basi kwenda kujiunga na chuo kikuu ambacho kinapatikana pia pale pale kwao mjini Moshi, kinafahamika kwa jina la Ushirika MUCCoBS. Aliweza kuchukua degree yake ya account na mwisho wa siku akawa basi ni mfanyabiashara mdogo mdogo, na vile vile akawa anatengeneza biashara zake kuzifanya ziweze kuwa kubwa siku baada ya siku. Katika maisha yake yote, kutokana na malezi ya kwake, hakuwahi kuwa na yale mapenzi ya serious kusema kwamba huyu ndo mwanamke ambaye naweza kwenda kumtambulisha nyumbani. Lakini jinsi ambavyo hali ilizidi kwenda, alikutana na mwanamke katika biashara za kwake, na mwanamke huyo alikuwa na degree ya sheria, na vile vile pia alikuwa ni mwanasheria wa kujitegemea, na wakaanza kujiingiza katika swala zima la uhusiano. Lakini katika mahusiano kwao hawakuwahi kupitiana kimwili, I mean, sorry kama nimekosea hapo katika maongezi. Lakini pia mwisho wa siku sasa, wakati wanaendeleza mahusiano kwao, kaka anasema ya kwamba aliweza kumtambulisha mwanamke yule nyumbani kwao, lakini pia mwisho wa siku, katika ile siku ambayo aliweza kumvalisha pete ya uchumba, mwanamke yule alisafiri na kuweza kwenda kumalizia masomo yake nchi jirani, I mean ya Kenya. Wakati upo kule, siku moja kijana huyo ambaye anafahamika kwa jina la Kendrick alikuwa ametokea katika mizunguko yake ya kikazi, na kama tunavyojua barabara zetu na miundombinu yetu, kama gari ilikuwa spidi sana, alipata ajali moja mbaya sana ya gari. Na katika ajali ile alikuwa ameambatana na marafiki zake wanne katika gari ile, ambapo yeye alikuwa ni watano. Alikuwa na gari dogo aina ya Hiace Limited. Lakini mwisho wa siku sasa, baada ya kupata ajali ile, wote ambao walikuwa ndani ya ile gari walipoteza maisha. Wawili walipoteza maisha pale pale na wengine walikwenda kupotezea maisha hospitali, lakini yeye hali yake ilikuwa mbaya sana na kuweza kumgharimu ya kwamba aweze kulazwa ICU mpaka pale ambapo alipokuja kuanza kupata fahamu. Kutokana na kwamba ajali ilikuwa ni mbaya sana, aliweza kuvunjika miguu yake yote miwili, lakini pia viungo vyake vilikuwa viko nyanga nyanga. Akaweza kutibiwa na alikuwa akirecover siku baada ya siku, na ilimgharimu takriban miezi 11 pale kitandani. Baada ya pale, Kendrick akaweza kusimama na kutembea tena, na mwisho wa siku baada ya miezi 11 akawa Kendrick amepona kabisa, ni mzima wa afya, kwani aliweza kutibiwa kwa gharama nyingi. Hakuweza kuonekana hata akiwa na chembe ya makovu katika uso wa kwake. Lakini sasa Kendrick baada ya mambo yote haya kutokea, alirudisha sana utukufu kwa Mungu wake na kuona ya kwamba mengi aliyoyafanya ni Mungu tu ameweza kumnusuru katika maisha yale. Ndipo ambapo Kendrick akaamua kwenda kuokoka na kurudisha maisha yake kumtumikia Mungu maisha yake yaliyobakia. Kendrick alijiunga na kanisa moja, na kutokana na kwamba alikuwa ni mstari wa mbele sana katika kanisa lile, ilifika kipindi paka wakaweza kumtunuku akaweza kuwa mchungaji, na vile vile akawa ni mchungaji kiongozi katika kanisa lile. Ndipo ambapo mwanamke yule wa kwake alipoweza kurudi nchini na kukuta Kendrick akiwa mzima sana, alalamika kumkumbatia, na mwisho wa siku Kendrick majibu yake hospitali yalionyesha ya kwamba hawezi tena kuweza kupata mtoto, kwani vina vyake vya uzazi vilikuwa vimeharibika. Kwa wale wataalamu wanaelewa ya kwamba mtu akipata ajali kuna jinsi ambavyo inavyotokea mpaka unashindwa kuweza kumpa ujauzito mwanamke, kurutubisha yale mayai ili mimba iweze kutungwa katika mji wa uzazi. Lakini sasa jinsi ambavyo ilivyokuwa ikiendelea, Kendrick akaona ya kwamba nimepewa zawadi ya maisha na Mwenyezi Mungu, huyu ambaye alinipa zawadi ya maisha sio vibaya basi nikarudisha sifa na utukufu kwake kwa kuendelea kumtumikia, na mwanamke ananipenda sio dhambi pia nikimuoa. Najua iko siku moja Mungu anaweza kutenda miujiza ya kwake, kama aliweza kuponya mpaka wagonjwa wenye ukimwi, hata mimi pia kuna siku moja atatenda miujiza na mimi nitakuja tena kuweza kuipata familia. Ndipo Kendrick akaamua kumuoa mwanamke yule na akawa anaishi naye pamoja, lakini ile siri ya kwamba yeye hawezi kumpa mwanamke ujauzito alikuwa ameificha ndani yake kabisa. Ilivyopita miezi kadhaa baada ya ndoa yake yeye pamoja na mwanamke yule ambaye aliyemuoa, ambaye tayari na yeye alikuwa ameshakuwa mchungaji, kwa sababu Kendrick alikuwa ndo mchungaji wa kanisa lile, mwanamke yule alipata ujauzito wa kwanza na kuweza kujifungua mtoto mzuri na mrembo kabisa wa kike. Baada ya hali kwenda kwenda hapa na pale, Kendrick akamshukuru Mungu na kujua kwamba ni Mungu ameweza kutenda hayo ambayo alioweza kumletea ni kama miujiza, kwa sababu alikuwa ameamini sana katika wokovu wa kwake. Lakini jinsi ambavyo alivyokuwa akiendelea kuishi yule mwanamke, yule mwanamke amekuwa akijifungua tena kwa uzazi wa mpango, na vile vile ameshabahatika kuweza kupata naye watoto wa 4 mpaka sasa. Lakini Kendrick alirudi kwa daktari wake yule aliyemtibu na kuweza kumuuliza kwamba kwa nini mliniambia kwamba siwezi kumpa mwanamke ujauzito na mwisho wa siku mke wangu kwa sasa ana watoto 4. Dokta akampima akamwambia bado haoni uwezekano wa yeye kumpa mwanamke ujauzito, angefanya kitu cha msingi kuchukua watoto wale kwenda kuwapima DNA, na mwisho wa siku aweze basi kujua kwamba ni maajabu ya Mungu yameweza kutendeka au la. Alipokwenda kuwapima watoto wale DNA, aliwakuta watoto wote hawafanani naye hata mmoja. Yaani vile vipimo vya DNA havina ushabihiano wowote na yeye, kwamba wale watoto wote sio wa kwake. Roho inamuuma, Anaishi na familia kubwa tena watoto wanne, lakini hana wake hata mmoja. Mke hajamueleza ya kwamba hana uwezo wa kumpa ujauzito, na vile vile familia yake, mimi mama yake, babake na ndugu zake wote hawajui kuhusiana na hiyo siri ambayo iko ndani ya kwake Kendrick. Kendrick inamuuma sana, na kila akiangalia ile familia hajisikii vizuri, mpaka anashindwa kujua ni kitu gani afanye, mpaka wakati mwingine anawaza kuweza kuifanyia kitu kibaya familia ya kwake. Alikuwa anaomba ushauri kwamba afanye kitu gani au nini ambacho kinaweza kumfanya yeye akapata faraja. Kikubwa ambacho unaweza kukifanya, mtumie komenti yako hapo chini kwa kumpa tu ushauri ya kwamba inabidi ufanye 1, 2, 3, kwa sababu najua wengi ambao mnacheki na kusikiza pia video hii hapa ni watu ambao pia mmepitia mengi na vile vile mna family, mnajua nini ambacho inabidi kiweze kufanyika. Kwa komenti yako utakuwa umemsaidia in one way or another. Mimi naitwaga African Ruben, lakini pia Kenny the Conscious. Vile vile usisahau kulike, lakini kubwa zaidi ni kusubscribe. Chini ya video kwako hiyo button nyekundu imeandikwa subscribe, ukibonyeza pia itakuwa safi. Kama nisiona mengi sana hivi, nikaseme tu kwamba amani nyingi sana kwako, lakini for now I'm sign out here. Bye.